Hawezi kitu anaweza kufanya sisi. Aulize Nyayo, hawezi kutisha sisi, atashika sisi, atashtaki sisi kwa mahakama, hata nini? Hapana. Nyayo alijaribu hiyo, tukamwimbia yeye, nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke, nipigwe pingo, rudi, o nipigwe pingo, niwekwe jela, o niwekwe jela. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Azimio, Azimio. Kwa hivyo sisi hatuwezi kutishwa, tutakuwa na mikutano. Hata kama tunasema tunataka kufanya maandamano, tutafanya maandamano ya kiamani, sawa sawa. Lakini bado sasa, bado mambo bado. Mliona vizuri? Mliona vizuri? Sisi siasa zetu ni za amani na ni za heshima, sio siasa ile ambayo ni ya kujaribu kukoroga watu hapa na pale na pale namna hiyo. Tumeelewana vizuri? Pili, mambo ya ushuru. Jamaa kila siku wanaongea juu ya mambo ya ushuru, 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 ushuru kila siku. Alikuwa na wengine ambaye hawalipi ushuru, wengine ambaye hawalipi ushuru, ati mpaka walipe ushuru. Mpaka mliona jana mama ambaye ameheshimiwa sana, Mama Ngina Kenyatta, aliongea juu ya mambo ya ushuru. Manake mama huyu ametusiwa na hawa watu vibaya sana. Hawa watu hawajui pale Kenya imetoka. Huyo mama alikuwa ameshikwa wakati ile ya MauMau, akafungwa kule Kamiti, akakaa kule Kamiti kwa muda mrefu zaidi. Sasa mama kama hiyo ambaye ni 80 something karibu 90, unaenda kumtusi ya nini? Ni rika ya nyanya yako, na wewe huwezi kumheshimu. Wewe ni mtu gani wewe? Lakini isitoshe, nataka kuelimisha siku ya leo, manake labda walikuwa bado.